Lakini sio hasira ya fighting, sababu wewe siwezi fight na wewe. Yaani napigana na mapepo za ulimwengu huu za kiroho yangu kwa damu yangu. Mama Jennifer simtaki,
Kwa nini tena?
sababu hakuna vile anaweza chukua action kunitawalia kwa boma. Yeye amechukua Frank, si ndio?
Amechukua Frank kiaje? Unajua kuna mara mingi amechukua,
Oh no, amemchukua kimawazo yani.
anamchukua kimawazo.
Yani kumcontrol.
Aha.
Kumcontrol. Umeelewa, si ndio? Unaoona mtoto unamuita hata juu unamuita nini? Wewe Frank, kuja nikutume kidogo. Sema wewe nini mzee? Sasa nashindwa.
Eh.
Ngoja kidogo. Na anakaa na mama yake. Ungojee 30 minutes iishe. Ungojee 3 hours iishe. Bado una discuss na mama yako. Mama yako is important than me. So, nikaona nitakuja nikueleze hiyo jambo. Ndio Frank, angalau tuongee na yeye.
Kwa hivyo Frank anataka kuongea na wewe ama?
Frank amekuwa rules. Amekuwa rule na mimi. Na hii nimeona kini chote ni mama Jennifer. Ndiye ameleta hiyo kini chote. Hiyo sababu tumeamua wewe Mama Jennifer hata kaa, sababu Frank itabaki naye. Unajua Mama Jennifer, Mungu alitujalia tupate naye mtoto. Si ndio?
Mhm.
Na akienda hivi akipata mtoto, na maanisha mimi nitakaliwa zaidi. Nitakaliwa zaidi. Na mimi sitaki kukaliwa saa hii.
Ehe. Eh.
Nasikianga vijana wanasema utakaliwa chapati. Mimi sitaki kukaliwa chapati. Hata sifai kuwa chapati.
Unataka ukaliane.
Mimi nafaa niwe na rules za kuamua mzee kama Poma. Niwe na rules. So Mama Jennifer kwa leo simtaki kwa boma yangu.
Mzee, wewe ndio umekuwa ukisifu huyu Mama Jennifer ni kaswiti ka baby. Right now you are saying you don't need this person. And although kuwa yeye kuna mambo ambayo mimi na tunayaelewa, wakati ulipokuwa pale nyuma, hata wewe ulikuwa na makosa. Si ati hamkuwa mnasikizana Frank, na si ati mlikuwa mnasikizana. Si ni kweli? Pahali hadi pahali ilikuwa Frank anaweza kutandika ama kufukuza kwa studio. Si ni kweli?
Ni sawa, hiyo ni kweli.
So iwezi kuwa ama tuseme Mama Jennifer amekuja akakuharibia kabisa. Inamaanisha pia wewe kuna pahali umechangia ndiye akuje kukuchukia.
Unajua hapo nyuma nilikwambia kibaya cha jusa kizuri cha kichembeza. Last year part 1 Mama Jennifer nilisema alikuwa mzuri. Hani kama ni max inapeana, nasema ni 80. Tuache hiyo 20, si ndio? 80 nilipea 80%. Last year part 1. Mama Jennifer amekuja kuharibikia kuona kosa ni kosa na unamwambia hii kosa turekebishe, anakuwa harsh.
Mzee, tuseme umekuwa under 18.
Anaitini kusema nini?
Umekuwa under 18 sasa. You use some people, unatumia wanawake wengine ndio unakuja kuwatupa.
No, sitaki kumtupa sababu yeye alikuwa kwa familia nyingine, si ndio?
Unataka aje? Ehe.
Na hii familia tena atasambaratika kabisa.
Mbona huku mwacha akae basi huko umchukue?
Sasa ndio nimeamua hayeka huko.
Akae huko wakati ushapiga mechi.
Hata timu hii ikishindwa unarudisha tena final.
Mzee, yani wewe umejibamba, umejibamba na bibi ambaye alikuwa wenyewe.
Ngoja Joshua. Wacha mambo ya kujibamba.
Umejinice, umejipiga sherehe. Sasa hivi unasema huyu mama amekuja kusambaratisha nyumba yako.
Niangalie vizuri, niangalie vizuri.
Nimekuangalia.
Niangalie vizuri. Hii nguo ni yangu na imekuwa ndogo. Nitaendelea kuvaa ikiwa ndogo.
Utatoa.
Alafu
So unataka, yani unasema
nauliza wewe, nitaendelea kuvaa ikiwa ndogo.
mzee anajaribu kumaanisha
Mama Jennifer ni wangu akati alikuwa mzuri. Saa hii amenikosea, sitaki Mama Jennifer. Sasa ni nini hii nguo initoshi?
Mzee, sikiza hapa hivi. Mimi hapa hivi kuna kitu moja nataka nipate. Mmekuwa Mama Jennifer amekuwa mzuri. Si ndio? Umekaa na yeye kitanda ni kimoja, si ni kweli?
Na nyumba ni moja, si ndio?
Eh. Eh.
Umekaa naye kwa muda mrefu, umekuwa na semi finali, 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 finali.
Eh. Hiyo ni yako kitanda.
Sikiza, sikiza, finali, finali, semi finali.
Joshua, sikiza bwana.
Ah, mzee,
Hiyo sio inaleta hapa mambo ya kitanda, sio hapa. Wachana hiyo mama. Inaweza kuwa hata hiyo kitanda unalala usingizi na hujui kenye utafanya. Hiyo mambo pana leta hapa.
Under 18. Under 18 hakuna kitu unafanya.
Mimi nimekuambia hiyo huzuni niko naye. Kuumia kwenye mimi naumia.
Mzee, kwa nimepata kachungwa kingine pahali. Ndio nataka kutupa huyu mama Jennifer.
No, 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 no. No, no, no. Nimeamua. I can stay alone. Frank wamekuwa wakubwa.
Hiyo ndio Kiswahili ya wanaume.
Akinya ameenda. What do you mean? Nakwambia leo hii mtaita Mama Jennifer, mtaita Frank, tuongee nao hapa, lakini uamuzi wangu kama watachange huko miaka zinakuja huko mbele ama miezi inakuja huko mbele.
Wa! Eh, eh. Mzee, niko na swali.
Yes.
Kuna mtu ako pale, si ni kweli? Na mimi niko hapa.
Eh.
Tuko na ile kamba ya kufuruta.
Eh.
Si ni kweli?
Eh.
Ile
Ile ilikuwa wasichana na wanaume.
ajana hiyo, ile ya kufunga mizigo kwa pikipiki.
Eh. Eh.
Ile brada.
Blada.
Niifurute.
Eh.
Si ni kweli?
Ikuchape.
Niifurute kabisa.
Eh.
Tuko wawili, si ndio?
Eh. Eh.
Niifurute kabisa.
Eh.
Imekuwa nini? Simekuwa kubwa na ilikuwa ndogo, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
So nimeifuruta, nimeifuruta, alafu niiachilie. Itafanya nini? Tuiachilie at the same time. Huyu aachilie na huyu aachilie, itafanya nini?
Itachapa mtu.
Hapana, tunaiachilia at the same time.
Eh. Eh.
Itafanya nini hiyo kamba?
Sitarudi kwenye ilikuwa imevurutwa.
Hiyo kamba huwa inaendanga kama inapeperuka, si ndio? Hadi time ita
Inaenda ikirudi penye ilikuwa imevurutwa.
ama the same same balloon, tuchukue balloon tupudishe, si ndio kweli? Tuipudishe ikuwe kubwa, si ndio? Sime expand.
Eh.
So tukiachilia inaendanga hadi pale inaishia, eh?
Ewa.
Si ni kweli?
Eh.
So the same same nataka kuja hapa kwa Mama Jennifer. Umekuwa na Mama Jennifer, sasa umemu-expand, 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 umemu-expand. Sasa umeamua wacha pale tena kuishia pressure ishie huko.
Hiyo ni story ya uana yenye wewe unataka kuniletea hapa. Story ya Teacher Fro mimi sitaki. Mimi nataka kuambia ukweli, nimekuja hivi. Na hiyo ndio kuongea kwangu. Ujue mzee kama amekajamu, huwezi jua. Nimekuambia nimesikia mbaya na nimekasirika.
Na Frank anasema aje?
Frank atakuja hapa aseme.
Wewe ushaimuita akakataa kuja.
Na nimekuambia Frank unaweza muita. Nusu saa iishe. Unajua 30 minutes unaweza sema kuna kitu bado anaongea. Si ndio? Saa moja ishe. 3 hours iende. Wewe utakuwa ukikaa ukingojea mtoto umemuita.
Kwani unaumwa akiongea na mama yake?
No. Kuna maana mimi kumuita akuje aone mzee
Tandika. Haku walikutandika Mama Jennifer, walikutandika Mama Jennifer hakukua.
Sema
Sikiza kwanza, akikutandika Mama Jennifer hakukua. Saa hii ndio unakuja kusema Mama Jennifer amecause your family to sambaratika.
Let me remind you kama umesahau. Mambo ya kwanza kutandikwa mimi ilitokana na pesa ya Kinyi.
Ah, mzee uongo.
Wewe.
Hiyo nakataa. Mzee ulitandikwa wakati ulijulikana wewe umelala na bibi ya Frank.
Okay, ngoja, ngoja. Hapana.
Yeah. Yeah.
Mimi nikianza kupigwa, wacha hata kuchemshwa, kulikuwa mimi nimeanza kupigwa hapa sababu pesa ya Kinyi ule nilipewa ya ule Kinyi niliuza watoto.
Eh? Mwenye alikutandika hiyo ni Mama Jennifer. Lakini Frank, hiyo ni Mama Jennifer alikupiga mara ya kwanza hapo.
Alisema oh nini?
Lakini Frank na
Walichangia.
Akinyi walikutandika ile time wewe ulilala na bibi ya Frank. That's the time wakati walikupiga alafu ulikuwa unaongea matope, ulikuwa unaongea na vibaya.
Sasa ulichangia, unaona ni vizuri.
Mimi sisema ni vizuri, but pia unaona ni vizuri kulala na bibi ya mwenyewe, bibi ya kijana.
Wewe hiyo jambo au unataka tufanye revision?
Hatufanye division, wewe zungumza tu.
Hiyo jambo ya watoto kunipiga. Iko hata mambo ya kusema ati mwe nimechukua bibi.
Walikupiga sababu ya nini?
Kunipiga kwa watu walichangiwa na mama. Unaona? Hiyo ni mambo tu kusingizio. Unajua unaweza kuta kwa nyumba watu wamekula chakula. Na waseme oh, vile umetoka tumeshinda njaa. Si ndio? Lakini naambia wewe, ukitaka turudi kwa Bible nitakwambia.
Pia Hebu rudi.
Lutu hakupenda asae na watoto wake, hakupenda, si ndio?
Hakupenda.
Lakini nini kilitokea?
Alienda akajifanya hivi kwa nyumba.
Nini nani alianza?
Mwenye alianza si ni mzee mwenye alikuwa anampenda huyo mwenye alikuwa
Nani? Usome Bible vizuri. Sasa ndio nakwambia upate kujua hivyo.
Lakini
Huyu mzee alikuwa na starehe zake. Kawaida akiendelea kustarehe akose stress atoke. Si ndio? Watoto wenyewe ndio waliamua. Watoto, umesikiza vizuri? Watoto wenyewe ndio waliplan. Tuleweshe huyo mzee tena pombe, tufanye hivi na hivi. So tuachane hiyo story ya kina Lutu. Si ndio? Tukuja yangu.
Tukuje hapo.
Sasa yangu, sasa ile nilisema juzi.
Nani alifanya? Nani alifanya ukalala na bibi ya?
Hii swara ndio ilirukaruka mbele ya simba.
So nikuulize mzee. Mimi yes naona kuna makosa both sides.
Story tutachijia hapo.
Kwako una makosa, kwako una makosa, watoto wako na makosa, mama Jennifer ana makosa. Si sawa?
Sasa wewe
Kitu inafaa kufanyika ni kukaa chini, mfanye solution ya hii maneno, maana mzee unafaa useme bibi yangu Mama Jennifer njoo, si ndio? Haya, Frank kuja.